Mbele ya watesi wangu. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Na Mungu alibariki neno lake. Kwa hii dunia kila mtu anatafuta mchungaji. Hii dunia ambayo imejaa tabu, shida, kifo, kila mtu anatafuta mchungaji. Wengine wanafikiria kwamba vitu vya dunia hii inaweza kuwa mchungaji wao. Wengine wanatafuta pesa iwe mchungaji wao, lakini wakati mwingine pesa hauna. Hata wengine wanaweza tafuta marafiki, hata cheo, lakini cheo inaweza kukuacha. Hata wakati mwingine wengine wanatafuta pombe kuwasaidia, lakini ukweli wa mambo ni ya kwamba pombe haiwezi kuwa mchungaji wako. Leo Biblia inatukumbusha wakati tumekuja kumsindikiza mzee wetu ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, na Bwana akiwa mchungaji wangu, siku moja dunia hii nitapitia bonde la uvuli wa mauti. Kila mmoja siku moja atalala. Tunapopitia bonde la uvuli wa mauti, na Bwana akiwa mchungaji wake wetu, kitu cha kwanza, hawezi kutuacha. His presence will always be with us. Ndugu mzee ametuacha, lakini tunapopitia bonde la uvuli wa mauti, Bwana ameahidi ya kwamba hatatuacha. Ako pamoja nasi, atufariji, atupe moyo na atupe matumaini. Kila siku wacha Bwana akuwe mchungaji wako, kwa sababu atakuwa pamoja nawe. Mungu akiwa pamoja nawe, kitu cha kwanza anakusamehe dhambi. Kitu cha pili anakubadilisha. Kitu cha tatu anakupa tumaini kwa dunia hii. Wacha Bwana awe pamoja nasi, kwa sababu hatujui siku wala saa, hatujui tutaenda saa ngapi, lakini Bwana akiwa mchungaji wetu atakuwa pamoja nasi. Mungu akiwa pamoja nasi, tutapata kalia, tutapata amani, tutapata matumaini, tutapata nguvu, tutapata ushindi. Wacha Bwana awe mchungaji wako. Kama unatafuta binadamu kuwa mchungaji, cheo inaisha. Hata ukitafuta vitu vya dunia hii kuwa mchungaji wako, itapotea. Lakini wacha Bwana awe mchungaji wako, kwa sababu atakuwa pamoja nawe mpaka kokai, mpaka milele atabakia pamoja nawe. Kitu cha pili, Bwana akiwa mchungaji wako, nguvu yake itakuwa pamoja nasi. Kifo imeshtua watu wengi. Kifo ni hatari, kifo inatisha, lakini kuko na mchungaji mwema, jina lake Yesu Kristo. Aliposulubiwa, alipowekwa kaburini, siku ya tatu akafufuka na akapaa kwenda mbinguni, akashinda kifo, na yeye ni mchungaji wetu. Nguvu yake inashinda hofu ya kifo na anatupa tumaini la uzima wa milele. Kila mmoja wetu tutafute Bwana kama mchungaji wetu na tuwe na nguvu yake. Jambo la mwisho, Bwana akiwa mchungaji wetu, yeye atatupa mpango wake. Mungu ako na mpango wa maisha ya kila mtu. Shetani yako na mpango wake, serikali iko na mpango yake, lakini ni vizuri kuingia kwa mpango wa Mungu. Ukiingia kwa mpango wa Mungu kuna amani. Ukiingia kwa mpango wa Mungu kuna matumaini. Kama bado unaishi, wacha Mungu awe mchungaji wetu. Hata kwa harambee leo, Mungu ndiye mchungaji wetu. Tunaomba ataguza mioyo yetu, ataguza mifuko yetu, tusimame na jamii hii, kwa sababu Mungu ni mchungaji wetu. Nimesema nikuje niombe kabla mjaanza kusema tuko pamoja nanyi. Kesho tutafanya ibada ya kwanza kule kwa mochari, tutaomba pale, tusikie neno la Mungu, tukuje tufanye ya pili hapa nyumbani, alafu kwa neema ya Mungu siku ya Wednesday tutakuwa hapa kuweka mzee Kupumzika. Wacha Mungu awe mchungaji wa familia hii. Mungu awe mchungaji wenu mnapojitayarisha kwa harambee, na Mungu awe mchungaji wetu siku zote. Mungu wa amani awafariji. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, wewe ambaye ni mchungaji wetu, tukabidhi familia hii katika mikono yako ya milele. Bwana Mungu, uwatulize moyo mama pamoja na watoto na hata na wajukuu wa familia hii. Tunaombea ndugu zake wote, tunaombea na dada zake. Baba Mwenyezi, watulize mioyo. Tuombea harambee iliyo mbele yetu, utaguza mioyo yetu, walio mbali na karibu, wahakikishe ya kwamba sherehe ya mtumishi wako imefana. Tunaomba kazi zote ambazo zinaanza leo zikaanzie kwako, zikafulizwe na kumalizikia kwako. Utubariki na utuongoze kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa majina naitwa Mchungaji Kimutai Chesosi. Mchungaji Kimutai Chesosi wa kanisa la Kiang